Malkia wa nyimbo za Injili ambaye ni mkongwe pia wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, namzungumzia Rose Muhando. Ebana, amesababisha watu wacheke sana na wengine kumtolea povu zito mno. Kutokana na jambo ama kitu ambacho amekiposti kupitia Instagram page yake, wengi wakimshangaa na kusema da, huyu mwanamama vipi jamani, leo ameamkaje? Imekuwaje miaka yote hiyo leo ndo kutaka hili jambo? Ana nini? Lakini mbona anampangia Mwenyezi Mungu? Unafahamu kila mmoja ana ombi lake kwa Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anahitaji aweze kuwezeshwa ama baraka za Mungu zije juu yake. Kila mmoja ana maombi yake, na hata katika mwaka huu 2020 na 22, of course huwa tunashauriwa kwamba uwe na diary yako ambayo unaandika mahitaji yako yote, ambapo kila siku wewe kazi yako ni kuwekea mkono tu na kuyaombea kwamba Mwenyezi Mungu, mwaka huu nahitaji 1, 2, 3, na uzidi kumkumbusha Mungu kila iitwapo leo, imradi Mungu aweze kuyakumbuka. Kama anaona ni vema wewe kufanikiwa katika mambo umeyaomba, basi atakufanikishia, lakini kama anahitaji usubiri zaidi kwa matokeo mazuri, basi atakusubirisha. Unaambia Mungu wetu hachelewi wala hawai, ila anajibu kwa wakati wake. Sasa Rose Muhando bana, yeye alichoshangaza watu kabisa kutokana na umri wake huo, kuna ombi ambalo ameliomba kwa Mwenyezi Mungu, ama kuomba yeye ilo ombi ambalo watu wengi sana wamefanya wamcheke, yani limesababisha wamcheke na kumuona Rose Muhando, kwani vitu vya kuomba vimekosekana mpaka wewe ombe iko kitu jamani. Sasa yeye amefanya kosa gani kuomba wakati kila mmoja ana nafasi? Alafu nchi yetu ni ya uhuru, lakini pia ukizingatia unapoenda faragha pia unaweza kuomba kitu chochote kile, no matter umri umeenda mane vipi. Lakini Rose Muhando bana ameonekana wa ajabu sana katika kitu ambacho amekisema. Of course ninapotamka hili jina najua vingi sana unavifikiria na kuvikumbuka kuhusiana na huyu mwanadada ambaye aliimba nyimbo nyingi sana. Of course alitamba sana miaka ya nyuma hapo, lakini baadaye papo akapotea na story zake zikaja, na hata yeye pia mara tu baada ya kufunguka ama kurudi tena na jina la Rose Muhando kuendelea kusikika kwa mara nyingine, alifunguka mengi sana na kueleza kule ambako alikuwa, alitekwa, alinyanyaswa na meneja wake, huku story nyingi sana zikimuhusisha yeye na vile vile na majeraha ambayo mpaka sasa hivi ukitazama kwenye mikono yake pia na hata kwenye uso wake unaweza kuiona kwa mbali kabisa ya kuungua. Kwa kuna kipindi kigumu sana ambacho alikipitia, na alivyorudi kwenye mwaka jana hivi, mwaka juzi, of course alikuja na story nyingi sana, lakini pia akaja na nyimbo sasa rasmi, akarudi kwenye nyimbo na tumeona nyimbo kadha wa kadha ambazo amezitoa mara tu baada ya ujio wake wa mara pili. Sasa kuna wimbo ambao anatamba nao sasa hivi unaitwa Ombi Langu. Rose Muhando bana anafanya challenge kupitia wa wimbo, yani watu wanaposti ombi langu na wimbo wa wimbo. Sasa yeye kupitia TikTok ama amejirekodi TikTok, then akaandika Yesu nitendee, Yesu nitendee, ombi langu mwaka huu nataka nipate mume mzungu na mwenye hela. Sasa alipokosea ni hapo tu kutokana na mashabiki yani mashabiki wameona amekosea, na mimi nasema alipokosea ni hapo tu kwa sababu mashabiki wamemcheka. Kwa hiyo hapo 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 ndipo ambapo mashabiki walipomchekea, kwa maana kwamba eti yeye anataka mwaka huu apate mume tena mzungu mwenye hela. Waambie wewe Rose Muhando, wenzio wanaomba ili mradi tu wampate mume mwenye hekima busara, hizo pesa ni matokeo tu, na ni uzuri umpate mwanamume ambaye mnachuma pamoja, ili end of the day asikudharau wewe ukiwa maskini. Lakini wengine pia huwa wanakuambia hizo pesa ni matokeo, japokuwa unatakiwa pia uombe kila kitu ambacho unakihitaji kutoka kwa mwenzi wako, ili mradi Mwenyezi Mungu aweze kukuletea pale pale. Sasa Rose Muhando watu wamemwona amekosea eti kusema kwamba anamhitaji mume mzungu. Kwanza shida sio mwenye hela, ila mzungu. Watu wanamwambia wewe Rose wewe, ina maana sio bongo wenzio umeona hatukufai kabisa, unaomba mzungu. Hapo ndipo mjadala ulipoanza, watu wamemweka kikangoni ama kikaoni na kumjadili mwanadada wa watu Rose baada ya kulifikisha ombi lake kama ambavyo wimbo wake huwa unaeleza ombi langu, kwamba yeye anaomba atendee mwaka huu apate mume mzungu na mwenye hela. Sasa watu wamemkosoa kweli. Ikitokea Rose Muhando amepata mzungu na mwenye hela, jamani, tutakuja kukumbukana baadaye. Yani tutakuja kukumbukana kabisa, kwa sababu watu walimcheka na baadaye kweli Mwenyezi Mungu akajibu, basi hakika kila mmoja naye ataomba mume mzungu. Watu kwenye comment huko wanasema da kabisa upate mzungu ila awe kutoka kwa Bwana, yani mzungu aliyenyoka. Mwingine akisema mume mzungu, sisi ndo tupo, tupo, tuondoke twende wapi? Sisi ndo tupo. Yani anamwambia kwamba upate mzungu wakati sisi tupo. Wewe unasema kama mama yangu Rose anaomba apate mume.
Mimi ni nani baba, na mimi naomba mwaka huu nipate mume mwenye hofu ina yako na mwenye upendo, amina. Kwa hiyo ukija kwa upande mwingine huku kwenye peji za udaku sasa, watu wamecheka kweli kweli na wamemcheka na kumdhihaki na kumwambia Rose, hivi uzee wote huo, shida sio kuomba mume mzungu ama mwenye hela. Shida ni kwamba wewe tayari umeshazeeka, yani umri umeshaenda. Ni mume gani huyo ama ni mwanamume gani ambaye atakubali wewe akuoe sasa hivi ama kubali kuishi na wewe Rose sasa hivi namna ulivyo? Ndo watu ambavyo hivyo wanaoja wanafikiri Rose kwa umri aliokuwa nao ama the way alivyo sasa hivi hastahili kabisa kuingia kwenye ndoa, eti ndivyo wanavyosema. Wakati haijalishi kwamba mtu upo katika umri gani, as long as wewe mwenyewe uko na utayari wa kupata mume na maombi yako umeshawasilisha, basi utapatiwa tu mume kutokana na mahitaji ama haja za moyo wako. Na ndio maana Rose sio kwamba hajioni kwamba umri umeshaenda, lakini anatamani, na ukizingatia maisha yake Rose Muhando, kweli kabisa tujewahi kusikia kwamba anaishi na mume ama nini, japokuwa watoto wanao. Na awali alikuwaga Muislamu, unajua. Yes, alikuwaga Muislamu, baadaye akabadili dini. Akabadili dini baadaye kutokana na mambo mengi sana ambayo Mwenyezi Mungu alimfanyia, akaamua kubadilisha dini na mara pap akaanza kupata maono ya kuwa mwimbaji. Kuanzia hapo jina ya Rose Muhando likakua kwa staili hiyo. Na sasa hivi anatengeneza juhudi sana za kulirudisha jina lake, kwa sababu tunamuona ni mtu ambaye wa pap kwa papo, yani anatoa nyimbo vibao vikali, yani vile ambavyo anataka jina lake irudi na Rose Muhando yule ambaye watu walikuwa wanamfahamu basi aweze kurudi kwa kasi ya ajabu ama aendelee kusikika. Sasa hili watu wanasema sasa hii ni kiki ama ni vipi? Kweli Rose Muhando wewe utake mwanamume mzungu kwa umri wako huo? Watu wengi sana wamemdhihaki. Huyo hapa anasema subiri utakayempata ndio tumebaki sisi mama. Anamaanisha kwamba wewe usiombe mzungu, subiri tu utakayempata ndio sisi sisi, kwa sababu tumebaki sisi. Huyo anasema ombi la mwaka la Malkia. Huyo anasema mimi pia natafuta mume. Huyo anasema najua tunaopenda sasa pesa ni sisi wakina nanilio, kumbe hata nyie watumishi pia. Anamwambia kwamba nilijua tunaopenda wanaume wenye pesa ama kwenye maombi yetu lazima pesa tuzitangulize. Nilijua ni sisi tu ambao ni watu baki, kumbe hata nyie pia watumishi ni watu ambao mnahitaji wanaume wenye pesa. Huyu hapa anasema nchi ngumu sana hii. Sasa huyu Maza da anasema hataki mzungu kichaa mtumishi. Yeye anasema na mimi bwana, wakati unampa Rose mzungu, mimi naomba unipatie bwana komando kama yule aliyeonekana siku ya uhuru. Aise. Na wewe mwingine akasema huyo naye injini imekata moto ndo anataka bwana wa kumuoa sasa hivi, amwachie Mungu tu. Naona dhihaka hizi kwamba ni tayari yani kama hivi Rose Muhando hajafikisha 40 kweli. Yaani kama umri tayari umeshaenda, kuna mambo mengine hayapo kabisa, hataki mpata mwanamume. Sasa inakuwaje? Kwa sababu unafahamu hata mama wa Diamond Platnumz pale ambapo alifunga ndoa na Uncle Shamte, watu wengi sana walimjia juu na kusema mama, sasa kwenye ndoa unachokihitaji ni nini? Watoto wakubwa unao. Kwenye ndoa na Uncle Shamte wewe kwamba utazaa tena watoto wengine ama ni vipi? Na juzi kati hapo tulivyosikia kwamba Mama Dangote yuko mjamzito, watu walishangaa sana kwamba ni muujiza ama ni kitu gani ambacho kimefanyika, kwa sababu mama tayari ukoma umeshafika wa yale mambo yetu yale. Sasa inakuwaje anawezaje kushika mimba? Lakini mpaka sasa bahati nzuri mimba tuioni, lakini light kama kweli angekuwa mjamzito na akajifungua, hiyo sasa tungesema sijui ni kitu gani hapo kimefanyika, kwa sababu mama tayari umri umeshaenda, na ndo kitu ambacho anakizungumzia hapa kwa Rose Muhando kwamba unahitaji mume sasa hivi tena mzungu mwenye hela. Bora sasa ungetuhitaji sisi wa huku kwamba tali baba hilo linakuja linakuoa ama anakuja anakuoa, no matter uko vipi, anaweza akakufanya hata mke wa pili. Lakini mke wa pili kumbe Wakristo waruhusiwi anyway. Lakini sasa wewe umri umeshaenda hivyo afu unahitaji mzungu kweli kweli, ndio jambo ambalo watu hawajalielewa kabisa. Huyu anasema kuimba hataki tena. Hivi Tanzania inatambulika mbinguni kweli? Muwe mnatuambia jamani, tuanze kuhama. Huyu anasema hata shetani amebaki amedua, yani anamshangaa naye Rose Muhando kwamba imekuwaje mfuasi, I mean, imekuwaje wewe mtumishi wa Mungu leo hii unaomba unataja mambo. Wanasema hivi huyu hana miaka 62 kweli? Wanashangaa kwamba hivi huyu ana miaka 62 kweli leo hii atake mwanamume mzungu? Kwa nini asijikalie tu akatulia akaendelea na huduma zake, kwa kuwa watoto wanao, basi hayo mengine ya nini?
Huyu mwingine anasema maombi kama haya ni yako na Mungu wako unapokuwa faragha, unavyoweka mtandaoni huoni ni kujidhalilisha huko mtumishi. Huyu anasema utapata dada, sawa sawa na ombi lako. Mwingine akasema afanye mbwembwe zote ila mwisho atambue sisi ndo tupo. Yani sisi ndo tupo, hawezi akapata mzungu. Yeye anasema Mungu nitendee, Mungu nitendee huu mwaka nipate jimama lenye pesa na wo wo wo. Anasema sasa tu nani anataka umaskini? Anasema sawa tu nani anataka umaskini? Mwingine akacomment hapa akasema mpe connection yule BSS. Kwa hiyo wengi sana wanasema haya, mie ni nani hadi niombe mume maskini? Yani kama Rose Muhando tu ameomba mume tajiri, na ukizingatia yeye ni mtumishi wa Bwana. And always katika mafundisho ama mahubiri tunashauriwa kwamba weni embu omba mwanamume ambaye ana hofu ya Mungu. Yaani hizi sifa za pesa pesa ni wengi sana wanashauriwa wasiziweke kipaumbele, japokuwa kile unachokiomba ndicho ambacho utakachokipata. Lakini Rose Muhando watu wamemshangaa kweli. Kwanza sio shida uzungu ama pesa, ni umri wake, kwamba ni mume gani ambaye atampata, ni mwanamume gani ambaye atakubali kuwa na yeye ikiwa ana umri huo. Eti jamani, kwani ni vibaya kwa Rose Muhando kuolewa akiwa na umri huo? Je, mara papo akampata kweli mzungu na mwenye pesa, utaweka wapi sura yako wewe ambaye umemdhihaki hapa na kumwambia hakuna haja ya yeye kutafuta mume, hakuna haja ya kutafuta mzungu wala mwenye pesa. Wewe baki tu, endelea kuimba kwa sababu hata hivyo umri wako umeenda. Wengine wanamwambia huwezi kupata mzungu, nani atakayekubali kuoa mtu kama wewe kutokana tu na umri. Je, kweli watu wanapaswa kumdhihaki namna hii mtumishi wa Bwana? Hebu drop comment yako hapo niambie, unafikiri amekosea ama ni vipi kwamba yeye kuhitaji mwaka huu Mwenyezi Mungu aweze kumpatia mume mzungu na mwenye hela? Je, wewe mwaka huu umeweka maombi gani? Na wewe unamtaka mzungu na mwenye pesa ama ni kitu gani ambacho umekipa kipaumbele zaidi kwa mwaka huu? Tumemwona Rose Muhando anahitaji mume mzungu na mwenye hela. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.